Hapana, tunapozungumzia mziki wa kimataifa tunatakiwa kwanza sisi Watanzania tunaokaa nje tushawishi, umenielewa? Tushawishi marafiki tuweze kufanya matamasha yale ya nje au tuingie yale matamasha ya wazi, unaona, tuingie kwanza kwenye matamasha ya wazi. Unaweza sisi ya Tanzania soko letu tunapofanya show za nje, so, show za nje za Watanzania, mimi nimehudhuria show nyingi sana, na mimi mwenyewe kama Twanga Pepeta nimepeleka nchi zaidi ya 6 7, umeona, kabla hata sijui kina nani hawa watu wa Bongo Flava hawajaenda, na nilishapeleka wanamuziki wa Bongo Flava wa nje kama watatu, lakini soko la kwetu linategemea Watanzania waliokuwa nje. Sasa Watanzania inategemea na season na wakati. Utakuta Mtanzania mwingine ambaye anakaa nje, anakaa umbali, labda anakaa Dodoma, ili aje kwenye show ambayo iko Dar es Salaam. Kwanza yule anakuwa wakati mwingine yuko kazini na wakati mwingine anakuwa labda kipato. Unajua Watanzania waliokuwa nje wengi wanafanya kazi, mwingine anakuwa yuko anafanya kazi, na inawezekana vile vile promoter hakuipromote ile show kwa kipindi kirefu, na vile vile promoter anaweza kuwa ameipromote ile show kwa kipindi kirefu na akauza tiketi mapema, akauza zile tiketi, lakini mtu alionunua tiketi hakwenda kwenye show.
Kubwa.
Kwa hiyo hiyo bado ni changamoto. Tutalaumiana, tutafanya nini? Tutasema kwamba umezibiwa na msanii mwingine. Sio kweli, ni mazingira tu ya Watanzania. Tunategemea soko la Watanzania ambao Watanzania wengi wanakaa sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kufata kazi na kuendesha maisha yao wakiwa nje ya nchi.
So wakina Harmonize, Diamond wasikate tamaa, waendelee kupush.
Wasikate tamaa tu, iko siku watafanya. Show za nje zilianza toka kipindi hicho cha kina marehemu Dr. Remi. Marehemu Remmy Ongala. Ndio maana walikuwa wanafanya zile show za nje, wanaenda kwenye mafestival yale makubwa makubwa, ambayo yale mafestival makubwa yanakuwa ni ya wazi. Watu wanakuja tofauti, kama vile unavyoona Sauti ya Busara. Kunakuwa na watu tofauti tofauti, mataifa tofauti tofauti, lakini sisi tunategemea sana Watanzania na watu wa East Africa. Yaani tunapokuwa na show za nje tunategemea sana Wakenya, Waganda, sasa hivi kidogo na Wazimbabwe wanakuwa wanaingia kwenye show zetu za nje na Watanzania. Sasa hatufiki ile idadi kwamba utafanya show ya nje au utapata watu 2000 kama unaopata hapa. Uongo. Unaona? Kwa sababu ya mazingira alivyo, watu wanakaa mbali. Kwanza nauli, mtu inabidi atembee saa nyingine kufuata show, anapanda treni ya umeme masaa 3 kwenda kufuata show, na asubuhi amkie kazini. Sasa mawili, uende kazini ufuate show, au show ile au ile utaangalia kupitia mitandao ya kijamii, au utaingia unaangalia kuangalia Instagram na vitu vingine. Mwingine anaona bora ataiona ile show kupitia live au kupitia YouTube. Kwa hiyo pia vinachangia hivyo vitu. Mtu anaona bora nitaona ile kwenye YouTube kuliko ni kutembea masaa 3 kwa treni ya umeme. Na hapo masaa 3 ya umeme, treni ya umeme unalipa, sio bure. Unaweza kuwa kwenda na kurudi, labda kwa mfano sehemu unakaa Uingereza, unataka kutoka Uingereza, kutoka London kwenda Manchester ni masaa 3. Unaona? Sasa masaa 3 utumie treni ya umeme labda paundi 50 unakwenda na kurudi paundi, au paundi 30 kwenda paundi 30 au kwenda paundi 50 na kurudi paundi 50. Unajua paundi 100 hiyo 200,000. Unaona?
Safiri tu peke yake laki mbili.
200,000 hiyo. Kutoka London kwenda Manchester 200,000, kwa sababu ukiweka ile paundi, ukiweka kwenye hela za Tanzania inakuwa ni paundi nani, inakuwa ni 200,000. Alafu bado show utaambiwa show ni paundi 50. Paundi 50 show 100,000 hiyo na kitu ya Tanzania. Sasa unakuja unakudi kwamba wewe umetumia 300,000 na bado pale hujapata vinywaji. Kwa hivyo hiyo pia ni matatizo ambayo yanatukuta tunapofanya show za nje. Lakini usiseme tu sijui fulani kanibania, tunakuwa na hisia wakati mwingine mbaya kwamba mtu akifanya show ya nje unamcheka. Usimcheke. Mazingira ambayo yanatufanya show za nje yanakuwa ni magumu, na Watanzania wanakuwa sehemu tofauti tofauti, sehemu za mbali, na hatuko wengi. Kwa mfano wa Nigeria show zao zinajaa kwa sababu wa Nigeria wako wengi nje, na wengi wa Nigeria wana mtindo, wanaweza wote wakaamua kukaa sehemu moja. Kwa mfano wanaweza kukaa, wa Nigeria wako kama Wakongo, Wanaweza kuamua sasa, sisi hii sehemu ya Manzese ndio sehemu ya Watanzania, au hii sehemu ya Magomeni ndio sehemu ya nini, lakini sisi Watanzania tunakaa sehemu tofauti mbalimbali sana, tofauti na wa Nigeria walivyojiorganize na Wakongo walivyojiorganize. Wale wako hivi, akipata mtu kazi nje anamvuta na ndugu yake au anamvuta na rafiki yake au anamvuta na mtu wa mtaani kwake kutoka Tanzania kwenda eneo hilo hilo ambalo uende ukazungumzia yale yanayokukuta. Kuna viongozi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa mpaka mkuu wa wilaya mpaka nini. Pale unapopata tatizo linalomhusu mtoto, hasa vitendo vya kikatili vya watoto kulawitiwa, wewe kama mama hutakiwi kwa sababu tu baba anatuhudumia nyumbani. Nisiposema kwamba baba imemfanyia ukatili mtoto kwamba ataenda kufungwa, unaogopa kwamba baba atafungwa, wewe utakosa chakula. Mimi nikushawishi tuwe mama, usiogope kama mtoto anafanyiwa ukatili, jifunze. Ndo mama wa mama wengi wanaingia kwenye vikoba, wamama wengi wanaingia kwenye SACCOS, wamama wengi wanaingia kwenye ujasiriamali. Fanya biashara, biashara ndogo ndogo, uza maandazi, uza sijui mchicha, uza nini, ili uweze kuendesha wewe familia yako. Hata mtoto wako akifanyiwa ukatili, uwe muwazi, usiogope kwamba huna mtu wa kukulisha. Mtoto wako anabakwa na baba miaka 2, wewe kama mama umekaa ndani, husemi chochote, unasema unaogopa kwamba utakosa mtu wa kulisha familia. Mimi nafikiri kina mama tutoke huko, tusimame na misimamo yetu kama mama, ili tuweze kuendesha maisha yetu ya kila siku.
Tumalize na hili hapa kidogo kwenye mziki. Swali moja tu la mwisho. Watoto zako, wadogo zako nowadays wanakuwa, tunaona wanapambana kufanya show za nje mbalimbali, lakini kuna watu still wanabomoa hata zile jitihada za wanamziki ambazo wanazifanya kwenda hendo. Sio rahisi kwa Tanzania kujaza kwa sababu idadi ya raia ambao wako nje ya Tanzania ni ndogo sana compare na West Africa, wenzetu Nigeria, Ghana wametuzidi. Unachukia kiasi gani kuona kuna baadhi ya watu wanazipinga labda jitihada za msanii kama Diamond kwa sababu hajajaza show, maybe jitihada kama za Rayvanny, labda Harmonize? Unachukia kiasi gani kwenye hizi watu kubomoa baada ya kupambania wasanii, kuwapa nguvu, ku encourage ili wafanye show kubwa zaidi?
Uende ukazungumzia yale yanayokukuta. Kuna viongozi kuanzia ngazi ya serikali za mitaa mpaka mkuu wa wilaya mpaka nini. Pale unapopata tatizo linalomhusu mtoto, hasa vitendo vya kikatili vya watoto kulawitiwa, wewe kama mama hutakiwi kwa sababu tu baba anatuhudumia nyumbani. Nisiposema kwamba baba imemfanyia ukatili mtoto kwamba ataenda kufungwa, unaogopa kwamba baba atafungwa, wewe utakosa chakula. Mimi nikushawishi tuwe mama, usio